Alikuwa amewatoroka kule, alikuwa ameasi ule ufalme wa kule. Sasa Yesu anazungumza hapa, anasema kwa wale watu ambao walikuja katika ufalme wake na wakafunguliwa, kwa sababu Yesu Kristo yeye alikuja kuwafungua watu kutoka vifungo mbalimbali. Sasa anasema kama imetokea mtu akawa amefunguliwa, amewekwa huru, halafu yule mtu ile nafasi ambayo imejazwa na neno la Mungu katika moyo wake akaondoa lile neno la Mungu. Neno la Mungu linafananishwa pia na maji. Ndio maana hapa anasema pepo wachafu, pepo anapomtoka mtu huenda kwenye sehemu isiyokuwa na maji, sehemu kavu. Pepo hawezi kukaa kwenye neno la Mungu. Ndio maana mtunga Zaburi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Shetani anaogopa neno la Mungu, ndilo lililomkimbiza hata pale alipoenda kumjaribu Yesu pale nyikani. Yesu alitumia tu neno la Mungu, imeandikwa. Shetani akaondoka. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Sasa anasema mtu anapoamua kutoka katika ufalme wa giza, ufalme wa shetani, anaondoa lile pando baya. Yesu anaondoa lile pando baya, ile mbegu mbaya iliyopandwa na shetani. Anapofanya hivyo, anaweka mbegu yake. Ndio maana kwenye Petro wa kwanza anasema ninyi mmezaliwa kwa mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la Mungu. Ndio maana Yesu anamwambia Nikodemu, hamna budi kuzaliwa. Anasema mtu asipozaliwa kwa maji na Roho. Neno maji pale linawakilisha neno la Mungu. Yaani mtu asipozaliwa kwa neno na Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Na kwa sababu huyu mtu baada ya kuzaliwa na kuingia katika ufalme wa Mungu, aliyeamua anakuwa na hilo neno, ndilo ambalo linamlinda. Lakini siku tu anaacha neno la Mungu, kama ilivyokuwa kwa Samson. Samson alipoacha neno la Mungu akatoa siri, siku hiyo hiyo pando la adui likapandwa. Samson alipolala. Ndio maana Yesu sehemu nyingine anasema ufalme wa mbinguni unafananishwa na mtu ambaye alienda akapanda mbegu njema, lakini watu walipolala na adui na yeye akaenda akapanda mbegu yake. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kwenye hili Yesu anapozungumzia hatari ya kurudi nyuma, anaonyesha kwamba mtu yeyote anayeacha neno la Mungu kwa makusudi, mtu yeyote anayeamua kulidharau neno la Mungu. Kumbuka neno la Mungu ndilo lililomfanya aokoke, ndiyo mbegu iliyomzaa. Na kwenye waraka wa Yohana anasema ninyi mmewashinda kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yenu. Ile mbegu, seed, uzao wa Mungu unakaa ndani yenu. Na kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yenu, yule ibilisi hawawezi hata waweza. Kwa sababu akichungulia anakutana na neno. Ndio maana hapa Yesu anasema pepo mbaya, pepo mchafu huwa hakati tamaa. Huwa anaenda anazunguka zunguka kule, Akishazunguka kule anafikiria nyumba yake ya zamani. Anafikiria mwanamke ambaye aliachana naye huko nyuma. Anakumbuka, anatamani kumrudia, anaenda kuchungulia. Je, nitaweza kumrudia?
Anapoangalia, maandiko yanasema akikuta kuna neno la Mungu hawezi kuingia. Lakini akikuta hakuna neno la Mungu, ndio anasema nyumba iliyofagiliwa. Akikuta ile nyumba imefagiliwa, yani haina neno la Mungu, harudi mwenyewe tu, anaongeza nguvu. Anasema ndio maana Biblia inasema na wala msipe nafasi nani? Ibilisi. Anafanya kama Delila alivyofanya. Anaenda kuwaambia na wengine kama Delila alivyosema, amesema siri yake, sasa siri yake tumeshajua. Ameniambia siri yake, siri iliyokuwa naitafuta ameniambia. Kwa hiyo ndivyo na mapepo yanavyofanya. Yanakuja yanapoona tu mtu amerudi nyuma. Hana mwendelezo mzuri kwa uamuzi ulioufanya. Yule pepo mmoja anaenda kutafuta na wengine saba walio waovu kuliko yeye. Na maandiko yanasema anawakaribisha, wanasema jamani, njooni huku. Ile nyumba yangu ya zamani ambayo nilikuwa naishi sasa hivi iko wazi, njooni turudie tena. Na Yesu akasema yale mapepo yanapoingia kwa yule mtu, hali yake inakuwa ni mbaya, hali yake ni ya mwisho inakuwa ni mbaya kuliko ile ya kwanza. Na ndio maana inakuwa vigumu. Nimewahi kuona watu wengi ambao baada ya kurudi nyuma inakuwa ni vigumu, inakuwa ni kazi kurejea katika hali yao, katika hali njema. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwenye ile Mathayo 24 22 mpaka 25 tunasoma hivi: na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Mungu atusaidie sana. Unaona hiyo hatari? Sio mapepo tu, lakini pia hata makristo wa uongo. Sehemu nyingine maandiko yanasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure, huku ni madanganyo matupu. Tunaona hali ya Wakristo wengi katika siku hizi wameingia kwenye udanganyifu kwa kufuata miujiza. Kuna mama mmoja alikuwa anashuhudia, anatoka kwenye haya madhehebu makongwe, amerudi, anashuhudia, anaeleza jinsi hawa makristo wa uongo na manabii wa uongo walivyomtapeli. Yeye anasema alienda pamoja na mama mwingine, na pale wanaangalia kama umekuja na gari moja kwa moja inaonekana wewe ni tajiri. Kwa hiyo unapewa dau la kumwona kama unataka kumwona mtumishi wa Mungu. Yaani wale wanachukua rekodi zako zote alafu ndio wanazipeleka kule. Kunakuwa na watumishi wameshachukua details zako zote, wanajua huyu ni nani, ana gari, ana nini. Kwa hiyo unapotaka kuonana na mtumishi huko, utatajiwa Pesa kulingana na utajiri wako. Sasa yeye anasema alienda akatapeliwa na huyo mtumishi wa uongo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo watu hawasomi neno la Mungu. Biblia wanazo, hawasomi. Hawasomi neno la Mungu. Unajua kama huna uelewa au ufahamu, utateswa tu. Utafanywa na mtumwa wa mtu tu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kinyume chake, mtu anapokuwa na matokeo hasi hawezi kuleta mabadiliko chanya, sawa na chumvi isiyokoleza, sawa na nuru isiyoangaza. Lakini anapopokea moto wa Roho Mtakatifu anashindwa kuutunza. Matendo 2:14 na mstari ule wa 42 mpaka 47. Walawi 6 mstari wa 12 mpaka 13. Tumeona kwenye ile Matendo 2:1-4 kwamba wanafunzi wa Yesu wote walikuwepo pale na wakampokea Roho Mtakatifu, wakabatizwa wote. Kulionekana kama ndimi zilizogawanyika, ndimi za moto zilizogawanyika kwa kila mmoja wao. Na tunaposoma tunaona matokeo yake baada ya kupokea. Baada ya kupokea moto, tunapomwangalia Petro kwenye ule mstari wa 14, tunaona ule moto aliopokea Petro ukaanza kufanya kazi siku hiyo hiyo. Ukisoma hayo maandiko, baada ya hilo tukio kutokea la watu kubatizwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu na wakaanza kunena kwa lugha, wengine wakaanza kudhihaki na kusema watu wamelewa. Lakini kwenye ule mstari wa 14 maandiko yanasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Anaendelea kunukuu hapo maneno yaliyoandikwa na nabii Yoeli, na anaendelea na hiyo hotuba yake mpaka ule mstari wa 41. Na alipomaliza hotuba yake, maandiko yanasema watu wakachomwa mioyo yao, wakamuuliza tutendeje? Wakamuuliza Petro na mitume, tutendeje? Petro akawaambia, mwaminini Bwana Yesu mkabatizwe kwa jina lake Yesu. Yaani mkabatizwe kwa ubatizo ambao Yesu Kristo alibatizwa. Na tunaona kwenye ule mstari wa 42 mpaka 47 tunapata mambo yaliyosababisha Ule moto ukatunzwa na kanisa la siku za kwanza, ule moto wa Mungu. Unajua kuna moto ulio katika ufalme wa Mungu, lakini kuna moto ulio katika ufalme wa Shetani. Huo ulioko katika ufalme wa Shetani unaitwa moto wa kigeni. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome hebu kwenye Mambo ya Walawi sura ile ya 6 mstari ule wa 12 na 13. Lawi 6 12 13. Tasoma kama ilivyoandikwa. Na huo moto ulio madhabahuni atautunza wake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Kwa hiyo tunaona kanisa liliweza kupokea moto wa Roho Mtakatifu, kanisa la siku za kwanza. Na tunaona moto wao yani uliendelea kuchochewa au kuzimika, kama maelekezo ambayo tumeona hapa kwamba ule moto wa Mungu ulivyowashwa haukutakiwa kuzimika. Moto wa madhabahuni ulitakiwa kuwaka kila siku. Mungu atusaidie sana. Lakini ukiendelea kusoma unaona, unakuja kugundua kwamba kuna wakati hawa Walawi ndio walipewa hiyo kazi ya madhabahuni ili moto usifanye nini? Usizimike. Lakini tunaona kuna wakati walifanya uzembe, moto ukazimika. Na walipofanya uzembe huo, unajua kurudisha, kupata kitu cha Mungu ni gharama, kama nilivyotangulia kusema, na sio rahisi. Kwa hiyo wakashindwa kurudisha ule moto wa Mungu. Ni kama vile Adam na Hawa walivikwa vazi zuri la utukufu na Mungu kabla ya uasi, lakini walipoasi wakapoteza lile vazi la utukufu. Maandiko yanasema wakajifanyia majani ya mtini, wakaanza kujivika majani ya mtini, wakaanza kujitengenezea mavazi yao. Mithali 16:25 inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa ile njia ni mauti. Ukisoma kwenye Walawi 9:23 mpaka 24 tunaona habari zinazoelezea hiki. Mambo ya Walawi 9:23 24. Kisha Musa na Haruni wakaingia ndani ya hema ya kukutania. Kisha wakatoka nje na kuwabarikia watu, na huo utukufu wa Bwana ukawatokea watu wote. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana na kuiteketeza sadaka ya kuteketezwa na yale mafuta juu ya madhabahu. Watu wote walipouona huo moto wakapiga kelele, wakainama nini? Kifudifudi.
10:1-2. Na Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana, ambao yeye hakuwaagiza. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukawala, na wao wakafa mbele za Bwana. Unaona, walikuwa wanafanya utani na Mungu. Maandiko yanasema Mungu hadhihakiwi. Walikuwa wanamdhihaki Mungu. Yaani wanajua kabisa kwamba ule moto ambao huwa wanataka, kwa sababu hawa walikuwa wana wa Haruni, walikuwa wamepewa hiyo huduma, lakini wakachukulia mzaha, wakachukulia utani, hawakuchochea ule moto kama maelekezo ya Mungu yalivyokuwa yanasema. Matokeo yake ule moto ukazimika, kama ambavyo tumeona nuru ikiwa giza inakuwa ni giza baya zaidi. Sasa walipokuwa ule moto ulipozimika, wakaanza kutafuta njia zao. Sasa wakasema, kwani kuna shida gani? Si moto tu eh? Eh? Ni kama watu wengine wanavyoigiza mambo yaliyoko ndani ya ufalme wa Mungu. Ah, kwani kama kunena kwa lugha, si tunanena tu. Indi libaba kusi libaba kuria la bosika kusi libaba. Eh? Mtu anaigiza tu. Kama ni miujiza ataigiza tu. Si hata wachawi na waganga wa kule Misri waliiga muujiza wa Musa wa fimbo kugeuka nyoka. Kwa hiyo nao wakachukulia kirahisi rahisi tu. Mambo ya Mungu usichukulie kirahisi rahisi, ndugu yangu. Wakachukulia mzaa mzaa, wakachukulia mazoea. Maandiko yanasema wameshagundua moto umezimika, badala ya kumuuliza Mungu na kutafuta njia ya Mungu ambayo itawasaidia wao, wakatumia njia yao. Wakachukua moto wa kigeni wakaenda kuwasha. Lakini maandiko yanasema moto wa Mungu ukageuka ukawala. Mungu ni moto ulao. Mungu yeye mwenyewe ni moto ulao. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo baada ya moto kuzimika, wao wakajitengenezea moto wa kigeni. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Tuangalie, kuna pointi hapa za muhimu napoenda kumalizia ujumbe huu. Mambo yanayowezesha kutunza moto. Tunawezaje sasa kutunza huu moto? Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la kwanza, tunaweza kutunza moto kwa kupokea Injili na kuihubiri. Tunaona kwenye Matendo 2:14-36 tunaona hotuba ya nani? Ya Petro. Sawa? Petro alihubiri Injili, ndio unaona watu wakawa na mwitikio mkubwa, wakasikia ile Injili. Na kwenye Warumi 1:16 anasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila anayeamini. Kwenye ile Matendo 2 mstari wa 37 mpaka 41 unaona jinsi Injili ilivyowagusa wale watu mpaka wakasema tutendeje sasa? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukianza sasa kwenye ule mstari wa 42 mpaka 47 kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, hapo ndipo tunapopata mambo yanayowezesha kutunza moto.
Sawa. Matendo 2:40 na 42 mpaka 47. Kupokea Injili na kuihubiri. Ukishapokea Injili unatakiwa na wewe uhubiri watu wengine, ushuhudie watu wengine, walete watu wengine kwa Yesu. Sawa? Na utaona mwitikio wa watu wengine wakiamini ile Injili. Na hiyo itakufanya utunze moto wako. Unajua kitu kinachofanya kazi ni tofauti na kitu ambacho kimekaa. Hata chombo chochote kikikaa tu, wakati mwingine kinaweza kikaingiwa na kutu, kikapoteza makali. Lakini kinachofanya kazi kinakuwa katika hali njema zaidi. Jambo la pili, mstari ule wa 42b anasema kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanyika. Sorry, nimesoma mstari wa 43. Mstari wa 42 anasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kipengele A anasema wakawa wanadumu katika fundisho la mitume. Kanisa la siku za kwanza lilifanikiwa na kuwa chumvi na kuwa nuru na likawa tumaini katika maisha ya watu, kwa sababu moja ya mambo ambayo walizingatia, walidumu katika fundisho la mitume. Lakini ule mstari B anasema na katika ushirika, na katika ushirika, fellowship, yani walidumu kwenye ushirika. Lakini jambo jingine anasema na katika kuumega mkate. Anasema na katika kusali, na katika maombi. Walidumu katika maeneo hayo, na kwa sababu walidumu katika hayo maeneo, moto haukuweza kuzimika. Hayo ndiyo mambo ambayo yalikuwa yanachochea nini? Moto usizimike. Ndio maana kanisa la siku za kwanza lilikuwa moto. Ndio maana unaona kitabu cha Matendo ya Mitume kimeandikwa ikiwa ni Matendo ya Mitume, kanisa lililokuwa moto. Lakini ule mstari wa 43a anasema kila mtu akaingiwa na hofu. Hofu ya Mungu ikawa kwa kila mtu. Na kwa sababu kulikuwa na hofu ya Mungu kwa kila mtu, anasema ishara na ajabu nyingi zikafanyika kwa mikono ya mitume. Wewe unafikiri sasa hivi miujiza na ishara zifanyike kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawana hofu ya Mungu. Kutenda dhambi wao sio tishio, ni kitu cha kawaida tu katika maisha yao. Hata kama wanaabudu kwenye madhehebu mazuri yenye majina mazuri yanayoitwa madhehebu ya kiroho, madhehebu ya Kipentekoste, hakuna hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ilitoweka ilipo shetani alipojaribu kuiondoa hofu ya Mungu kwa kanisa la siku za kwanza. Unaona Mungu alichokifanya kwa Anania na Safira. Anania na Safira walipokufa kwa sababu ya kudanganya, ile hofu ya Mungu ikarudia kwenye kanisa. Na tunahitaji hofu ya Mungu Katika kanisa la siku za mwisho. Kanisa haliwezi kuwa tumaini pekee ambalo Mungu analitegemea hapa duniani katika ulimwengu ulioharibika kama halitakuwa na hofu ya Mungu. Anasema nao wote, ule mstari wa 44 anasema nao wote walioamini walikuwa mahali pamoja, mpaka 46, na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Anasema na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, na siku zote walikuwa mahali pamoja. Maana yake nini? Walikuwa wana nia mamoja. Upendano hujenga boma zuri kwao, wakae na amani waliokoka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona hao walikuwa wamoja, na ule umoja wao ukawatengenezea boma zuri, hata shetani hakuwa na nafasi. Unajua, hata kama kuna mtu au adui mwenye nguvu, hata kama ninyi mnaonekana ni dhaifu, lakini mnapounganisha nguvu zenu, adui hawezi kuwashinda. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hilo ni jambo jingine ambalo linafanya moto usizimike. Mnapotengana ni kama vile kuni zinapokuwa hazichochewi, yani haziko pamoja, ni rahisi moto kufanya nini? Kuzimika. Mungu atusaidie sana. Na ule mstari wa 47a anasema wakimsifu Mungu, wakimsifu Mungu. Haleluya. Sifa pia, kuna nguvu katika sifa. Unapomsifu Mungu giza linaondoka. Unakumbuka habari za Sauli? Alikuwa akipagawa na mapepo, akaletewa kijana mdogo Daudi. Akisifu anapata nafuu, hateswi tena na mapepo. Akimsifu giza linakosa nguvu. Kwa hiyo unaona sifa pia. Sasa utamsifu Mungu wapi? Kuna kumsifu Mungu wewe mwenyewe ukiwa kule nyumbani, lakini kuna kumsifu Mungu kwenye kusanyiko takatifu. Kama ambavyo tunaona ili kanisa wanasema walikuwa wakidumu katika mambo haya, wakimsifu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo jingine kwenye huo mstari anasema na kuwapendeza watu wote. Na kuwapendeza watu wote. Tunapowapendeza watu wote, jina la Bwana libarikiwe. Unaona kinachotokea. Kwenye huo mstari anasema Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa sababu waliweza kuwapendeza watu na Bwana akalizidisha kanisa.
Tena kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa hiyo tunaona ukuaji wa kanisa katika maeneo yote. Kanisa likikua kitabia, likikua kiidadi, likikua kijiografia, yaani matawi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Hilo ndilo kanisa ambalo Mungu analitegemea. Tumaini pekee katika ulimwengu ulioharibika. Mungu anatuangalia sisi tufanye kitu, na kanisa linatakiwa lifanye kitu. Kanisa linatakiwa lifanye kitu. Kanisa ni mimi na wewe, tunatakiwa tufanye kitu kwa ajili ya ulimwengu ulioharibika. Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kusimama na kumshukuru Mungu na kulipokea neno lake. Haleluya. Mungu ameweka tumaini lake kwako. Tumaini lake liko kwako. Tumaini lake liko kwako. Wewe ambaye umeamua kuingia katika ufalme wake, Mungu anakutegemea na kukutumaini wewe uweze kufanya jambo kama vile kanisa la siku za kwanza walivyoweza kusimama katika zamu na wakafanya jambo na Mungu akaonekana na Mungu akatukuzwa. Tunapomtegemea na kumtumaini Mungu na tunapojitoa na kujitambua, tunapotambua nafasi yetu, Mungu anafanya kitu. Mungu anafanya jambo. Kama umetambua nafasi yako kupitia somo hili, omba neema ya Mungu, neema iliyomwezesha Nuhu kusimama katika zamu, neema iliyomwezesha Lutu kusimama katika zamu yake, katika wakati wake. Tunahitaji kumwomba Mungu neema hiyo itusaidie na kutuwezesha katika kipindi hiki. Tunaishi katika kipindi ambacho hakina tofauti na wakati ule wa Nuhu na wakati ule wa Lutu. Tunahitaji neema ya Mungu. Hebu twende mbele za Mungu tuombe neema ya Mungu. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa kutukumbusha na kutufunulia juu ya hatari iliyoko mbele yetu katika ulimwengu huu, ulimwengu ulioharibika, ulimwengu ambao Mungu ukiuangalia haupendezwi nao. Mungu, wewe tangu zamani hujaweza kufanya au kutoa adhabu kuangamiza wenye haki na wasio haki. Unaendelea kutuvumilia kwa sababu tu ya wenye haki wachache ambao wako katika ulimwengu huu, ambao hawajampigia goti Baali, ambao wamesimama na kukuwakilisha wewe, watumishi wako ambao wanakuwakilisha wewe, ambao wanawakilisha ufalme wako. Mungu mwema, ninakusihi katika jina la Yesu, lisaidie kanisa lako. Tunahitaji maisha ya kanisa lako yaweze kuwa na mabadiliko, kanisa lako liweze kuwa na mabadiliko. Tunatamani liweze kuwa na mabadiliko kama ilivyokuwa kwa kanisa la siku za kwanza. Tusaidie kuepuka yale mambo yanayozuia moto wako na moto wa kigeni kupata nafasi katika maisha yetu. Tusaidie kila mmoja ambaye amesikia ujumbe huu. Mungu mwema, Tusaidie Bwana, tusimame, kila mmoja aweze kusimama katika zamu yake, kwa sababu umesema kila mtu atatoa hesabu yake yeye mwenyewe. Msaidie kila mmoja Bwana wa majeshi, wale uliowaita na kuwaingiza katika ufalme wako, wasaidie Bwana, kwa sababu kupitia wao hata ulimwengu mzima utaweza kuokolewa. Ulimwengu mzima utaweza kupata nafuu ya mambo mabaya na hali ngumu ambayo inaendelea. Mungu mwema, tunakusihi, tusaidie Jehova, lisaidie kanisa lako, msaidie kila mmoja wetu Bwana wa majeshi. Tusaidie Bwana wa majeshi kuhakikisha ya kwamba tunao moto wako. Moto wako ndio unaowaka katika maisha yetu. Tusaidie pia kuutunza moto wako, na ule moto wa kigeni usiweze kupata nafasi katika maisha yetu. Msaidie kila mmoja Bwana wa majeshi. Msaidie yeyote anayesikia na kufuatilia mahubiri haya na mafundisho haya. Katika jina la Yesu, mkono wako wa uponyaji ukamguse. Angalia haja ya moyo wake ukamguse. Kutana na haja ya kila mmoja wetu. Wagonjwa waponye, walio nje ya ufalme wako waokoe na kuwaingiza katika ufalme wako. Wasaidie kudumu kama ilivyokuwa kanisa la siku za kwanza. Uliliwezesha kanisa la siku za kwanza kudumu katika mapenzi yako, na ndiyo sababu wewe Mungu tumaini pekee likawa kanisa hilo. Kanisa lako likawa ni nuru, kanisa lako likawa ni chumvi njema inayokoleza, chumvi isiyoharibika. Mungu mwema, tunakushukuru. Mungu mwema, tunasema asante. Libarikiwe jina lako, upokee sifa milele, uinuliwe. Tunakurudishia sifa na heshima kwenye kiti chako cha rehema, tukisema asante kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda, atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane pia kusema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki. Haleluya.